So we have to stand and we have stood. So when Ruto now decided he wants to throw away the truthful man, chama chetu upande ule mwingine, because we are political parties getting together. Even that time tulikuwa hatujakuwa united. Wiper Patriotic Front, because we are like Riggy G, we are truthful and we love our nation. Tukaona, oh, Ruto unataka kumtoa Gachagua, tupatie sababu za kutosha. Even as we speak today, nchi haijui ni kwa nini Gachagua alitolewa. Huu ndio ukweli wa mambo. Kumbe ilikuwa ni siasa udanganyifu ya kugandamiza. We saw in Gachagua not Riggy G. We saw a whole nation called Kenya, and mainly Mount Kenya base. Wakamba jirani zenu hapa na wengine, Waluhya, Wajaluo, our members of parliament, Wiper Patriotic Front, wakasema, led by the member for Kitui Central, Ruto, kama unatoka kumtoa Gachagua, sisi na yeye we ni basi moja, basi wewe kama ni driver wa basi, kufa driver, kufa makanga. And we took that principled position. We are not even gotten together. And this is why we are able to stabilize this country. This is why now everybody anaona mlima, mlima, they are calling Gachagua a tribalist. He is not a tribalist. Which political party, hata ya Ruto UDA ni strong Rift Valley. Although imefifia sana. Lakini ukiangalia Eldoret, it's basically UDA. Tukubali hiyo. So if DCP is strong in the mountain, does that render the party leader a tribalist? So these are some of the truths. Na nyinyi pia naulizeni, our integrated nation, tusimame na tuambie Kenyans the truth. The truth, wanajua ukweli, wanajua vile tulivyo hapa plus our other colleagues, vile tulivyo hapa Riggy G, Kalonzo na Eugene Wamalwa na Martha na wale ndugu zingine, vile tulivyo hapa, hawezi kuiba kura. But we want to assure Kenyans, if I could stabilize Kenya with Kibaki that time, now we are wiser. Business yetu ni moja, mama County Wiper women rep, now your colleagues who are competing, we will have to make sure kura zijazo haziwezi kuibiwa. And we do it the Kibaki way. Yani Ruto ashindwe mpaka hajui kuiba ataanzia wapi. As it is, that is what it is. And then now we target the chairman of IEBC. We know as it is, is a Ruto commission. We tell them we are going even for private prosecution because yale yalifanyika hapa Mbeere na Malava, criminal. The chairman, first of all, anaclear mtu ambaye is not even amekuwa mlaghai kwa majina yake hajulikani.